Uhasibu ni kazi yenye heshima. Heshima ya mhasibu inakuja kwa sababu ya nini? Ya ethical conduct, a person of unquestionable integrity. Nimesemaje? Unquestionable integrity ndio inakufanya wewe mhasibu uonekane ni mhasibu unayeheshimika, kwa kuwa kazi yako wewe inaongeza sana thamani. Una mchango kwa sio kuandaa mahesabu na kuweka tu mahesabu, una mchango kwenye bodi, una mchango kwenye uchumi, una mchango kwenye kutafsiri mambo mbalimbali kwenye taasisi, iwe ni yako mwenyewe, iwe ni taasisi ya kiserikali, iwe ni taasisi binafsi. Kwa hiyo rai yetu ni kubwa, popote mtakapokuwa, picha ya mhasibu iwe ni mtu ambaye anaaminika, mtu ambaye ana mchango chanya, mtu ambaye ana maono makubwa. Tuko pamoja? Matatu tu: anaaminika, mchango chanya, ambaye ana maono makubwa. Na moja ambalo tumelifanyia kazi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba kila mhasibu wetu, kila mwanachama wetu aliyesajiliwa atakuwa na unique identifying number, UDIN. Yaani akisaini mahesabu popote atakaposaini, akiandika ile namba yake inakuwa digital, inaonekana na tunaweza kumtrack popote. Iko hapo, you can't hide. Hilo ndio tunalitaka. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imekuwa inatoa msaada mkubwa sana kwa NBAA katika swala zima la kuboresha utendaji na ufanisi wa NBAA. Ni matumaini yetu makubwa kwamba kwa kupitia wizara hii serikali itaendelea kuiwezesha NBAA kufanya majukumu yake kwa weledi mkubwa zaidi, hasa pale ambapo tutakuja na bunifu mbalimbali ya vitu mbalimbali ambavyo tunataka kufanya. Tunataka kuahidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi wenzangu tunakuahidi kwamba tutaendelea kuisimamia NBAA ipasavyo kwa kadiri ya maelekezo ya serikali kwa mujibu wa sheria, ili kuhakikisha NBAA inaendelea kuwa chombo muhimu katika ujenzi wa taifa letu, hasa katika kukuza taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu. Ugumu wa kupata ajira kwa wahasibu na wakaguzi waliosoma kupitia mfumo wetu wa NBAA, the NBAA route. Kumekuwepo na muundo wa ajira unaotaka wahasibu na wakaguzi kuwa na sifa za kitaaluma like degrees, diplomas, ambao sasa wale ambao wamepita NBAA, tuna mfumo ambao anaweza kijana au mtu yeyote akamaliza form 4, akamaliza form 6, akasoma diploma au asisome diploma, akaanza ATEC, akamaliza masomo ya ATEC na mitihani, akaenda CPA, akagraduate, akapata CPA bila kuwa amepita vyuo vikuu. Hawa sisi tunawahesabu ni wahasibu waliohitimu. Hata hivyo tunaona kuna ugumu na tuna ushahidi kwamba baadhi ya wanachama wetu hawa wanapata tabu sana kutambulika katika soko la ajira, hususan soko la ajira katika sekta ya umma. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, uangaliepo uwezekano wa hili jambo kufanyiwa marejeo. Hii ni professional degree, tunaomba lifanyiwe kazi, na tunajua kwamba kupitia ofisi yako, shirikiana na ofisi ya Rais, utumishi na management ya umma pamoja na utawala bora, tunajua kwamba hili limefika mahali salama, ili wahitimu wetu hawa wanaopitia mfumo huu wa NBAA route nao waweze kulinganishika tu na wale wengine.
Kwanza kabisa amesema ipo changamoto, ni wahitimu wa CPA, lakini huyu CPA Hajaenenda kwenye utaratibu wa kawaida wa kwenda chuo, ila ni mhasibu mbobezi, na katika kupata kazi anapata changamoto kwa sababu ya vigezo vilivyowekwa katika ajira zetu, katika sheria zetu na mambo kama haya. Lakini pia mama ameongelea kuhusu uadilifu, nimeshalisema sana, lakini pia ameongelea kuhusu kiwanja. Mimi niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nayachukua haya yote na nitamfikishia. Sisi kazi yetu, mwenyekiti wa board, ni kukusanya mawazo mazuri ya Watanzania na wote ambao wana mapenzi mema, kwa sababu tunafahamu kwamba kazi yetu sio kwamba tunafahamu kila kitu, isipokuwa tunajua wapo wenye uwezo mkubwa wanaweza kushauri, na tukipokea ushauri huo tukaufanyia kazi, tutasaidia na tutamsaidia Mheshimiwa Rais katika kujenga uchumi wetu. Kwa hivyo nayapokea haya kwa ajili ya kumfikishia Mheshimiwa Waziri, lakini pia kwa utaalamu wetu tuyatafsiri na tuyapeleke katika utaratibu ambao utaweza kusaidia kuleta mabadiliko ama marekebisho yanayopaswa.
All CPA equivalent and CPAT.
Vigelegele tafadhali.
Shangilia. Asante, hongereni sana.